Dr. John Pombe Magufuli alizaliwa Oktoba 29 mwaka 1959, mwanasiasa Mtanzania na rais wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyeingia madarakani mwaka 2015. Wakati wa urais wake amekuwa mwenyekiti wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC mwaka 2019 hadi mwaka 2020 na pia mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Alichaguliwa mbunge wa Biharamulo Mashariki mwaka 1995 ambapo pia aliteuliwa kuwa naibu waziri wa ujenzi hadi mwaka 2000. Pia aliteuliwa kuwa waziri wa ujenzi hadi mwaka 2006. Mwaka 2006 hadi mwaka 2008 alitumikia kama waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi kabla ya kuhamishiwa Wizara ya Mifugo na Uvuvi mwaka 2008 hadi mwaka 2010. Baada ya uchaguzi mkuu wa 2010 aliteuliwa tena kuongoza Wizara ya Ujenzi hadi mwaka 2015. Mwaka 2015 aliwania urais kupitia Chama cha Mapinduzi na kushinda uchaguzi huo, ambapo Novemba tarehe 5, 2015 aliapishwa rasmi kuwa rais wa Tanzania.
Mimi John Pombe Joseph Magufuli naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na nitalinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilivyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Katika kipindi chake cha urais alianza kupambana na rushwa na matumizi mabaya ya fedha za serikali, akiondoa watumishi hewa, mafisadi na wala rushwa kwenye mifumo ya serikali. Huku akitumia kauli mbiu ya kujenga Tanzania ya viwanda, aliongeza uwekezaji zaidi katika kujenga miundombinu mikuu ya taifa, hasa barabara, madaraja, reli ya kisasa, upanuzi wa bandari, kununua ndege mpya na kujenga meli mpya pamoja na kukarabati za zamani. Katika uongozi wake alianzisha mfumo wa elimu bila malipo kuanzia msingi hadi kidato cha nne. Kasi ya serikali yake imesababisha Tanzania kuingia katika nchi ya uchumi wa kati kabla ya muda uliokuwa umekadiriwa mwaka 2025. Amemuoa Mwalimu Mama Janet na kupata watoto watano akiwemo Joseph Magufuli na Jessica Magufuli. Alizaliwa huko Chato mkoani Kagera Oktoba 29 mwaka 1959 kabla ya kugawanywa kuwa mkoa wa Geita. Amelelewa katika familia ya Kikristo ya Mzee Joseph Magufuli na mkewe Mama Suzana Magufuli, ambapo baba yake alijishughulisha na kilimo na ufugaji. Alisoma shule ya msingi huko Chato mwaka 1967 hadi mwaka 1974 ambapo alijiunga seminari Katoke mwaka 1975 hadi mwaka 1977 na baadaye Lake Sekondari mwaka 1977 hadi mwaka 1978 na baadaye kidato cha tano na cha sita amesoma sekondari ya Mkwawa mwaka 1979 hadi mwaka 1981. Alichaguliwa kusomea ualimu katika chuo cha Mkwawa na kupata stashahada ya ualimu akibobea katika masomo ya sayansi, yaani kemia na hisabati mnamo mwaka 1981 hadi mwaka 1982. Alifundisha masomo ya kemia na hisabati katika sekondari ya Sengerema kabla ya kujiunga na Jeshi la Kujenga Taifa mwaka 1983 hadi mwaka 1984. Mafunzo ambayo aliyapata katika kambi za Makutupora Dodoma, Makuyuni Arusha na Mpwapwa Dodoma. Amepata shahada ya kwanza ya sayansi katika elimu mwaka 1988 na baadaye mwaka 1994 akapata shahada ya uzamili katika kemia katika chuo kikuu cha Salford, Uingereza. Akiwa waziri, aliendelea na utafiti ambapo mwaka 2009 alitunukiwa shahada ya uzamivu yaani PhD ya kemia katika chuo kikuu cha Dar es Salaam.
Baada ya shahada yake ya kwanza katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, aliajiriwa na chama cha ushirika Nyanza mwaka 1989 hadi mwaka 1995 kabla ya kujiunga kwenye siasa, ambapo alishinda ubunge jimbo la Biharamulo Mashariki. Huu ndio mwanzo wa mafanikio ya John Pombe Magufuli katika maisha ya siasa kwa kipindi cha miaka 25, ambapo alipita bila kupingwa mwaka 2000 na mwaka 2005, ambapo kwa vipindi vitatu mfululizo alipita bila kupingwa na hatimaye kugombea urais na kufanikiwa kushika nafasi hiyo kubwa kwa mamlaka katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hadi kifo chake, ambapo ndipo alikuwa anaanza kipindi cha pili cha miaka mingine mitano ya awamu ya tano. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Amina.